Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Ni haki yako na wewe pia. Ni haki yako kwenda kupiga kura, lakini hata kuomba na wewe ukapigiwa kura mwezi wa 11. Uwe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji. Chagua tunayotaka wewe. Unataka ya mtaa, ya kijiji au kitongoji? Mtaa na kijiji, mtaa ni kwenye manispaa, lakini ingekuwa wilayani huko halmashauri ya wilaya ni kwa kijiji. Ndio hiyo hiyo. Sasa ni mwaka huu tunahitaji kuhamasisha watu wajitokeze kwenda kupiga kura, hiyo ni haki yao. Lakini tuhamasishe Watanzania wajitokeze kuomba nafasi mbalimbali. Lakini tuwaambie tunahitaji watuchagulie kiongozi ambaye atawajibika. Nenda mkaseme. Sasa kabla hatujafika kwenye uchaguzi, kutakuwa na zoezi hapa katikati. Zoezi hili tunataka kila mmoja akajiridhishe kwenye eneo lako, jina lako lipo, ili siku ya kupiga kura tusije tukakuta wengine wanakaa pembeni, mimi nimekuja hapa jina langu amelifuta, hawakutaka mimi nipige kura. Hii hatuitaki. Nataka kila mmoja jina lake liwe pale. Sasa itakuja zoezi la uhakiki wa majina kwenye daftari la wapiga kura. Kuna mambo matatu. Moja, inawezekana umehama eneo, au nyie wasomi hapa chuo kikuu mwezi wa 11 mtakuwa kwenye muhula hapa, lakini ulijiandikisha Mbeya kule Busokelo, umetoka Busokelo huko hapa, na mwezi wa 11 utakuwa hapa na una haki ya kupiga kura. Nenda kabadilisha anwani, kawaambie mimi nimetoka Busokelo, nilijiandikisha kadi hii namba hii, sasa niweke hapa, ili upige kura hapa. Kama unataka kugombea hapa, juu yako, wananchi watakujua tu.